Flag.
Msikilizaji, karibu kwenye Red Flag.
Yeah. Na tuko na Kelvin Kibenje kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anatuambia ukiona dalili zifuatazo kimbia, usiweke pesa yako, utalia.
Okay.
Bei ndogo kupita kiasi. Kupenda vitu vya bei rahisi kumeliza watu wengi.
Ndio.
Matapeli wengi wanatumia hii kama fursa. Sasa wewe usidanganyike kirahisi. Unakuta friji bei rahisi kabisa, bei halisi ni shilingi 700,000. Lakini unaambiwa wewe lipia 250,000. Na unavyopenda vya rahisi sasa unatuma
Shoga.
Shoga.
pesa
Hey.
We.
faster.
Katika hilo nashukuru Mungu ameninusuru.
Hey.
Umeona eh? Lazima hapo utalia tu.
Na we. Kabisa najua hiki kitu wewe kinauzwa laki ngapi, uje uniambie laki ngapi. Nakwambia tu asante kwa kushiriki.
Habari ndio hiyo.
Kwa kweli. We.
Ashakaa namuona hapo, mwambia Yusta, mwenzangu 250,000 njoo uchukue Yusta.
Ehe.
Subutu.
Cha pili, lazimishwa utume pesa haraka.
Yeah.
Matapeli huwa hawataki kukupa hata muda wa kufikiria na kufanya uchunguzi. Utaambiwa nafasi zimebaki chache, tuma sasa hivi, ipo moja tu wahi, ofa inaisha baada ya lisali moja. Umeona eh? So siku zote ukitaka kununua kitu cha bei kubwa au ukitaka kuwekeza, jipe muda, ufanye utafiti, usiongozwe na muuzaji.
Yeah. Good.
Ehe. Tatu, wenye kampuni husika hawatoi taarifa za kutosha na hawajulikani. Mambo yako kule, dawa yako ya mtandaoni.
Sitasahau.
Likamkuta jambo mpaka akatamani kama angekuwa na mwenzake pembeni.
Ehe.
Sitasahau, nilihara mimi na kupona kitambi kisiishe, yani nye wale.
Nakwambia.
Kwanza nilishtuka, dawa iko kama mavi ya nani? Ya tembo, sio eti ya tembo, mavi ya ng'ombe sijui yaliyowekwa kidungurushi.
Mavi ya panya, ya.
Mnajua zile dawa ya zamani za mbu zile zilikuwa za hivi.
Mavi ya mbuzi.
Nyie mmezaliwa miaka gani?
Hizo tunazijua.
Zile za kunyongorore mnachoma.
Inakuwa na kibati chake hivi.
Good, alafu sasa kama vidonge vidonge vimewekwa hivi afu ndo kama design ile afu unameza. Shoga, nilipata mhariro.
Ukule saa nyingine hata ndo amekupa hiyo. Ukule saa nyingine hata wamechukua hiyo wamekatakata. Wamevunja vunja.
Nimehara na kitabu hakikuisha. Nimekoma mimi.
So usiweke pesa sehemu kama humjui muhusika mkuu, hujui kampuni inamilikiwa na nani au wakina nani, hawakupi historia, vigezo vyao ni vyepesi tu, ofisi zao maalum hakuna.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Wakati mwingine angalia hata muda waliofanya biashara, wana muda gani sokoni.
Very true. Mimi wale mabwana waliniambia wakombezi, kila nikiwaambia, kwanza kila nikipiga namba nakutana na mhudumu mpya. Walijua kunichosha. Ovyo kabisa.
Tunamalizia kwenye mitandao ya kijamii huku sasa. Siku hizi mitandao ni CV mpya. Hata wewe na kushauri tumia mitandao kujenga brand yako na kuaminika.
Yes.
Usiamini page ambazo zimefunga comments. Jiulize kwa nini hawajiamini?
Yeah.
Page haijulikani, muhusika ni nani?
Yeah.
Na sasa ukitapeliwa unaenda wapi?
Hapo sasa.
Ehe, umeelewa eh?
Very true. Very true.
Wamefunga comment makusudi tu ili usione watu wanavyowashukia.
Very true.
Wanavyolalamikaga vile hivyo. Ehe. Kwa hiyo jamani, utapeli na wizi umekuwa mwingi sana kwenye biashara siku hizi, kwenye uwekezaji na manunuzi.
Very true.
Wengi wanalia, tuwe tu makini.
Na kweli ile page mimi hawakuandika. Yaani comments nilikuwa siziona, lakini nilivutiwa na maelezo, description.
Alo, walikuweza.